Alafu mwalimu nimpe mtu wake wa makelele hapa. Anasema utabaika kuwa mkafiri. Habari yako kaka?
Nzuri.
Majina kamili?
Justus Oduri.
Justus. Karibu sana. Jatelo. Karibu sana kwenye mkutano.
Asante.
Unauonaje mkutano wetu?
Mkutano wenu ni mzuri, haina matatizo.
Uko sawa?
Ushua.
Pengine una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Uliza.
Nauliza, mbona Waislamu wanaomba siku ya Ijumaa na Wakristo wanaomba siku ya Jumapili?
Swali zuri sana. Kwa nini Waislamu wanaomba siku ya Ijumaa na Wakristo wanaomba siku ya Jumapili? Naomba mwalimu uje ujibu hili swali tafadhali. Wacha nikupe mwalimu mwenza hapa kujibu.
Haya. Swali ameuliza nzuri. Kwa nini Waislamu kaabudu siku ya Ijumaa? Kwa nini wao wakaabudu siku ya Jumapili? Mimi nitajibu, mimi Muislamu. Na Muislamu ana kitabu, sio?
Yes, ndio.
Kitabu ya Muislamu ni nini?
Quran.
Qur'ani. Mkristo ana kitabu, sio?
Biblia.
Kitabu ya Mkristo ni Biblia, sio? Kwa hiyo mimi Muislamu nikiangalia katika Qur'an inanipa mafundisho kwamba siku ya Ijumaa ni siku special. 62:9 Qur'ani, twende. Hiyo Qur'ani iko wazi tu, mimi mbona sina shida. Maana nikiangalia nijaribu kutizama na ku research ndani ya Qur'ani inanipa majibu yote. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an kwamba ndani yake kuna mafundisho ya kila kitu, maswali yote. Hata uliza jina lako nitakutolea tu kwa Qur'an, sina tabu. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
60 na ngapi? 61:9, 62.
62:9.
Twende. Inasemaje?
Enyi mlioamini,
Tunaambia billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, twende.
kukiadhiniwa
Tunaambiwa kukiadhiniwa, maana adhana ni ile unasikia kila mara inaitana, ima saa 10, saa 7 jioni, saa 1, saa 2 asubuhi inaitana. Sasa tunaambiwa ikiadhiniwa, twende kwa ajili ya swala.
ajili ya swala siku ya Ijumaa,
Swala siku ya Ijumaa. Siku gani?
Ijumaa,
Siku ya Ijumaa, twende.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Hebu mpe huyo. Kwa hiyo sisi tunaambiwa ikiadhiniwa kwa ajili siku ya Ijumaa, twende upesi kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Muislamu anaabudu sana siku ya Ijumaa, anaifanya special kwa sababu Mungu amemwamrisha ndani ya kitabu gani?
Quran.
Mimi ndani ya Qur'ani nimeona yetu. Wewe si ni Mkristo? Unaabudu Jumapili.
Yes, ndio.
Wapi Mungu alikuambia aabudu Jumapili? Wewe unaniuliza swali lako. Maki hao wajanja, yani swali lake yeye ndo atujibu, lakini yeye ndo anakuuliza. Atatoa wapi jibu rafiki yangu? Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Jumapili unaabudu na unafuata Biblia.
Nafuata.
Wapi Mungu alisema Mkristo Jumapili aende kanisani?
Wazee ndio waliniambia siku ya Jumapili mpaka uende kanisani.
Kwa hiyo wewe unafuata wazee.
Si ndio? Sawa, unaweza fuata nani?
Kwa hiyo haufuati Mungu.
Nafuata Mungu. Sasa wazee wale wa kale ndio waliniambia hapana, endanga kanisani ubarikiwe na ukuwe na nguvu ya kutosha.
Ndio. Hao wazee wa zamani walikuwa dini gani?
Wa Kristo.
Una hakika?
Si ndio?
Babu ya babu yako alikuwa Mkristo? Mbona tudanganya? Wewe unatudanganya, maana Ukristo umekuja na wazungu hata ina miaka 100 Kenya. Kama mimi nadanganya? Babu ya babu ya babu yako hakuwa Mkristo. Sasa wewe kama unasema alikuambia uabudu siku ya Jumapili, unadanganya. Hauko una ukweli. Kwa sababu Mkristo anafuata Biblia. Na Biblia ukisoma ndani yake hakuna mahali sehemu yote imesema abudu siku ya Jumapili. Sijui kama rafiki yangu unanielewa vizuri.
Nakupata.
Jumapili kizungu kweli? Si ndio?
Ndio.
Kwa kizungu utasemaje?
Ibada.
Jumamosi ni Saturday kweli?
Ni kweli.
Jumapili ni Sunday, si ndio?
Sunday.
Sun ni nini kwa Kiswahili?
Jua.
Na day?
Siku.
Kumbe ni siku ya kuabudu nani?
Mungu.
Si Siku ya kuabudu jua. Hiyo ni siku Warumi walikuwa wanaabudia jua, ndio wakaleta wakasema kwamba hii ni siku watakuwa wanaabudu Mungu. Yaani wao wakisema Mungu wanakusudia Mungu jua, kwa sababu sisi tunafuata kalenda ambayo imeletwa na Warumi, ina majina za Warumi, tunafuata desturi za Warumi. Ukisikia Janus ni Mungu wa Kirumi, Februari ni Februata Mungu wa Kirumi, March Mars Mungu wa Kirumi, hivyo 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 hivyo. Na hizi masiku pia wameweka kwa miungu zao. Ndiyo siku ya Jumapili aliweka mfalme mmoja alikuwa anaabudu jua, akaingia ndani ya Ukristo. Alipoingia ndani ya Ukristo ndiyo akaleta taratibu za Kirumi ndani ya Ukristo. Ndiyo akashurutisha kwamba Wakristo waabudu siku ya Jumapili, akaitoa Jumamosi akaileta Jumapili. Hiyo Jumapili ni siku ya kuabudu Mungu jua, akaiweka ili ishikane na siku yake aliyokuwa anaabudu jua. Leo Wakristo wanaingia tu kanisani Jumapili, lakini hawaingii katika historia. Na ndio naambia, if you don't know your history, you don't know where you are going to. If you want to know where you are going to, read your history. If you don't know your history, you will never know where you are going to. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kuabudu Mungu jua, na ni makosa. Acha kuabudu Mungu siku ya Jumapili. Abudu namna wanavyoabudu Waislamu. Waislamu japo wanaabudu Ijumaa, lakini kila siku wako msikitini. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Wapi wameambiwa? Wameambiwa ndani ya Qur'ani. Sura gani? Sura ya 24 aya 36. Nisomee mwalimu. Waislamu wanaabudu kila siku. Jamani, tumetoka msikitini sasa hatujatoka? Sisi tumetoka msikitini na tumekuja na magharibi tunaenda. Leo ni siku gani? Leo Ijumaa?
Hapana,
Leo sio Ijumaa. Na kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo na juzi na jana.
kila siku kama kawa.
Kila siku. Kwa nini Waislamu waabudu kila siku? 24:36.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Waonekane kwa kuswali nyakati tano
Waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake,
katika nyumba ambazo twende na humo litajwe jina lake, yaani mpe.
yaani msikiti.
Kumbe Qur'ani inasema kila siku mara tano tuonekane ndani ya msikiti tukimwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Waislamu kila siku wanamwabudu nani?
Mungu.
Ima siku ya Ijumaa ndio siku special, wana ibada special, lakini kila siku wanamwabudu Mungu. Na Yesu alikuwa ni Muislamu. Una habari hiyo?
Na sasa
Ngoja kidogo. Kabla ya sasa, Yesu alikuwa ni Muislamu. Una habari hizo? Huna?
la
Huna? 18:1 Luka. Yesu Muislamu. Wewe tu rafiki yangu ndiyo Mkristo, na dada yangu anasema siwezi kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu, Uislamu ni dini nzuri, ndio dini ya manabii, ndio dini ya Ibrahimu, ya Ismaili, ya Isaka na Yesu. Yaani sisi tumechukua manabii wote, nyinyi mmebaki yatima. Ili nyinyi mkuwe na manabii, kuweni Waislamu. Na mna amani mpaka muwe Waislamu. Sababu mkutana na Mungu nyinyi si Waislamu, ai, mambo yenu itakuwa mbaya.
Haya, tumsikie Yesu 18:1.
Yaani mtaingia jikoni na sio kula chips, nyinyi ndio mtakuwa chips. Twende 18:1 Luka.
Akawaambia mfano
Yesu anawaambia mfano nini?
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Imewapasa kumwomba Mungu mpe. Kumbe Yesu anasema watu wamuombe Mungu siku na unamuomba Mungu siku ya juma ngapi?
zote. Jumapili
Bimaana unamkosea nani?
Wakristo.
Unamkosea Yesu. Waislamu wanaabudu kila siku, Qur'ani imesema. Na Yesu anaambia watu waabudu kila siku, lakini Wakristo wanamfuata Jumapili ndio wanamwabudu Mungu peke yake. Hii siku nyingine ukifa mambo yako yameenda mabaya. Shalipata rafiki yangu?
Lakini mimi naamini hata ukikuwa Muislamu nawe ni mshirikina, utaingiaje mbinguni?
Ndio. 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 Ndio.
Sasa
Sababu Muislamu mtu na Uislamu ni dini, na hiyo dini imekamilika. Na Muislamu hawe mshirikina, mshirikina anabaki kuwa mshirikina, Muislamu anabaki kuwa Muislamu. Hakuna Muislamu mshirikina. Sijui Nielewa.
Nakuelewa.
Ima we ni mshirikina ama we ni Muislamu. Kwa hiyo ukisema mi Muslim, bi maana we si mshirikina. Lakini ukiwa mshirikina motoni unaingia. Wewe unamshirikisha Mungu amshirikishi? Wewe unamshirikisha Mungu ama la?
La.
La. Mejibu vizuri. Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Asante. Mtoto wa nyoka ni nani?
Nyoka.
Asante. Mtoto wa ng'ombe ni nani?
Ng'ombe tu.
Mtoto wa mwanadamu ni nani?
Binadamu.
Mtoto wa Mungu ni nani?
Mungu.
Utakuwa na Mungu wangapi?
Mmoja tu.
Unaona, eh? Una akili kushinda watu wote wa Mumias. Yaani mtoto wa Mungu awe Mungu pamoja na Mungu awe mmoja, inaingia akili? Haingii akili. Kwa hiyo tukikuangalia wewe ndio unamshirikisha Mungu, na ukimshirikisha Mungu kwa moto utaingia, rafiki yangu. Usiseme Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto. Ushanielewa vizuri? Mungu hana nani?
Ana mtoto.
Hebu nikuulize, Mariamu ni mama ya nani? Mariamu ni mama ya nani?
Wa Yesu.
Asante. Mariamu mwanadamu sio mwanadamu?
Mwanadamu.
Na tumekubaliana mwanadamu anazaa nani?
Mwanadamu.
Asante. Kwa hiyo kama Mariamu ni mwanadamu na mwanadamu anazaa mwanadamu, inamaanisha Mariamu alizaa mwanadamu kweli? Huyo mwanadamu ni nani? Mwanadamu aliyezaliwa na Yesu ni nani? Mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu ni nani? Eh? Wewe hujui mwanadamu aliyezaliwa na Mariamu?
Ni Mariamu.
Mariamu si alizaa mtoto? Huyu mtoto ni mwanadamu. Huyu mtoto anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana
Wa Maria.
ambaye ni mwanadamu.
Damu.
Unaona eh? Una akili. Mimi nikwambia una akili sana rafiki yangu. Kwa hiyo ujue Yesu si mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Adam. Aliishi kama mwana wa Adam. Saizi yuko wapi?
Mbinguni.
Si ndio? Na Waislamu wangapi wanaamini Yesu yuko mbinguni? Sote tunaamini. Na wewe pia unaamini. Na Wakristo wangapi wanaamini Yesu yuko mbinguni? Unaona? Sote tunaamini sawa. Swali na kuuliza, huyu Yesu yuko mbinguni kama nani?
Mwana wa Mungu.
Umejibu vizuri. Sawa? Lakini umekosea.
Sawa.
Kujibu umejibu vizuri, lakini
Nimekosea.
kwa sababu umejibu ni mwana wa Mungu, lakini maandiko inafundisha yuko juu kama nani? Wait. You'll answer. Hey. Hebu mpatie huyo, naona ana mioto, hebu mpatie.
Nataka kwenda, niko na swali.
Hey, aishachukuliwa juu juu, pole.
Lakini
Tutajibu, hamna shida. Hata jua ijaanguka, tutajua kama Yesu yuko juu kama nani. That's the question.
kidogo tu
Haya, what's your question?
niko na swali.
Ndio.
Kabla ya swali, okay, wacha niulize swali.
Ndio.
Nikifungua redio nasikia kwamba wanamgambo wa
Ndio. Wanamgambo wa nini?
Kiislamu wamepiga mabomu sijui wapi wapi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijaisikia wanamgambo wa Kikristo.
Kwa sababu sikilizangi vizuri.
Na mnatuambia hapa ya kwamba Islam is peace.
Ndio.
Mbona mataifa ya Kiislamu hata tumeshambuliwa na Somali hapa, wote walikuwa Waislamu.
Si kweli.
Sasa nataka kujua mbona Waislamu wanakuwa linked na maneno ya ugaidi. Swali la pili
Mimi usahau haraka. Ukiniuliza ya pili bado nitakwambia rudia. Hii ya kwanza tushaelewa kwamba ukifungua maredio unasikia wanamgambo wa nini?
wa Kiislamu.
Asante. Kulikuwa na kitu kinaitwa LRA, kweli? Southern Sudan.
Ndio.
Hii ilikuwa inamaanisha nini? Ha? Hebu subiri kidogo mzee, unatu confuse. Nitakupa mic. Maana ya LRA nini? Ha? Ngoja subiri. Subiri rafiki yangu, usiwe na mioto. Wewe nitakupa nilikupa mic ukakwama.
Amen. Huyu silimpa mic nikamuuliza swali akashindwa kujibu. Sasa hizi unaona ni mioto saa hizi, na nikimpa mic utaona anashindwa. Kwa hiyo acha speed. Acha speed. Mimi na speed kukushinda mara 9. Mimi na mbio kama ile gari ya miraa. Shanielewa eh? Kwa hiyo twende polepole. Maana ya LRA maana yake nini?
Sijui.
Unaona? Hiyo hujui.
Ndio.
Lakini wanamgambo wa Kiislamu unajua. Lakini LRA hujui. LRA maana yake Liberation Republican Army. Ya wapi? Resistance Army. Ya wapi?
Sudan.
South Sudan. Na yule ambaye kwamba alikuwa anaongoza alikuwa anaitwa nani? Na alikuwa anaongoza akisema ni liberation ya Kikristo na ilikuwa inaua watu. Kwa hiyo uongo.
Kweli.
Kongo watu wanakufa wakufi.
Haujibu swali lako.
Na kujibu kwa sababu unasema hujasikia na mimi nimesikia. LRA nimesikia, wewe hukusikia, ndio maana nakujibu. Kwa sababu nakujibu ile hujasikia. Wewe ulisikia kuna wanamgambo wa Kiislamu na mimi nimesikia kuna wanamgambo wa Kikristo.
Hawa hawajiitwa Kikristo?
Nani anakuambia hivyo?
Ila
LRA ushasoma historia yake?
hawajasema ni Wakristo.
Ni Wakristo, naenda kasome vizuri. Rafiki yangu unasema hata hujasikia, so usiargue. Usiargue kwa sababu una argue kitu ambacho kwamba hujui. Nilipokuuliza ulisema haujasikia, maana yake haujui. So you have no point to argue because you don't know what you are arguing about. Kama ningekuuliza LRA ni nini ukaambia naijua, ukanipa maana yake, ungeargue, ningekubaliana na wewe. But you are arguing kwa kitu ambayo kwamba wewe hujui. Mackenzie unamjua?
Ndivyo.
Watu ngapi walikufa?
Wengi.
Ni Muislamu huyo?
Hapana.
Kongo watu wanapigana, kweli uongo?
Wanapigana.
Waislamu wako huko.
Kila taifa lina Waislamu.
Unaona eh? Kwa hiyo wewe, mimi naona kwako kama ni personal bias. Kuna mtu anaitwa Hitler, kweli?
Ndivyo.
Hitler aliua milioni ngapi ya Jews?
Wengi.
Ngapi?
Zaidi ya 40 million.
Ilikuwa 11 million. Not more than 40 million. The actual figure is 11 million. Yet Hitler was a Christian. Alikuwa na Mayahudi kwa jina ya Kikristo. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wako hivi vitu ukisema sijasikia inamaanisha wewe hujasoma vitabu. 2017 kulikuwa kuna vita Kenya, kweli uongo?
Zilikuwa.
2007.
Ndivyo.
Wanamgambo wa Kiislamu ndio walikuwa hapa.
Hii ilikuwa maneno ya election.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nao walikuwa na mambo yao kule. Kama hapa ni election, wale ndio walikuwa na election zao. Shanipata vizuri?
Okay.
Kwa hiyo rafiki yangu, Uislamu ni amani. Na hakuna katika Qur'ani sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa kwamba Muislamu aende apige mtu asiyekuwa Muislamu. Hapana. Uislamu inasema hata usilazimishe mtu awe Muislamu. That is Islam. Sijui ushanielewa.
Nimekuelewa.
Uislamu inafundisha kitu kinaitwa tolerance. Kitu kinachoendelea leo ni kwamba ukifuata vitu vya habari, wao wanatupa mambo mabaya kwa Uislamu ili kwamba watu watakaovutiwa na Uislamu wasiwe Waislamu. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya haki. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya Mungu. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya manabii. Tufanye nini ili watu wasislimu? Sasa inaletwa wanamgambo wa Kiislamu, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Bush alitoka siku ile Amerika 2001 akienda kumpiga Saddam Hussein, anaenda kutafuta sijui nini, weapons of mass destruction. Hakupata hata moja, na aliua watu wengi. Hakuna mtu alimuita terrorist. Yete aliharibu lives ya Iraqis, aliharibu lives ya Waislamu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa siasa, kuchezeana akili. So wewe ukifuata mambo ya habari utapotea. Kaa vizuri, uliza Muislamu, hii dini yako inakufundisha nini? Tukufundishe kwamba Qur'ani imefundisha hivi. Hakuna mahali Qur'ani inasema enda piga watu. Hakuna mahali Qur'ani inasema silimisha watu. Hakuna mahali Qur'ani inasema ua watu. Hakuna mahali Uislamu inasema inafundisha chuki. No.
Nimekuelewa.
Ushanielewa vizuri?
Sawa.
Uislamu as a religion is very peaceful na imekamilika na ina mafundisho yake mazuri.
Niko na swali la pili.
Auliza.
Mwalimu amekuwa hapa, amekuwa akitaja madhehebu tofauti.
Aha.
Anasema jeshi, alikuwa sijui Pentecostal nini.
Ndio.
Waislamu pia tunasikia Ahmadiyya, tunasikia Sunni.
Ndio.
Sasa Uislamu, kwa hiyo kwa hayo hizo vitengo za Uislamu tofauti tofauti, ni gani Uislamu wa haki?
Ndio.
Kwa sababu kulingana na naona tuko na madhehebu mengi.
Ndio.
As if Islam ni moja tu hivyo peke yake, haina madhehebu tofauti.
Kabisa.
Ya. Sasa ndio nauliza
Unauliza?
hizo madhehebu za Kiislamu ni gani nzuri? Wacha niulize hivyo.
Haya, mwalimu kaa pale nikuonesha dhehebu nzuri. Sijui kuna Shia, sijui Ahmadiyya, sijui nani, dhehebu gani nzuri?
Ya
302 Qur'an. Hiyo ndio sawa. Hiyo ndio dhehebu sawa. Kama unataka kusilimu unasilimu unaingia hapo. 302 Qur'an.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
Enyi mlioamini. Subiri, tunaambiwa enyi mlioamini, na katika Qur'an ukisikia enyi mlioamini inakusudia siku zote Waislamu. Kwa hiyo Mungu anaambia Waislamu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha. Twende.
wala msife isipokuwa
Wala subiri, wala msife isipokuwa
mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
mpe. Mungu anasema tufe sisi tukiwa ni nani?
Waislamu kamili?
Kwa hiyo imetaja pale Shia, imetaja Ahmadiyya, imetaja sijui nani, imetaja muwe nani
Hapana. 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 Waislamu?
kamili. Basi
Na mbona mwalimu alikuwa anataja sijui Pentecostal, oh.
kwa sababu iko, we ni kanisa gani?
So pia Ahmadiyya iko.
Aha, hiyo sasa ni yako, si hatujui Ahmadiyya, ni nyinyi ndio mmeita hiyo jina.
Pia Sunni iko.
Hiyo ni yako, si hatujui. Unaweza nionyesha kwa subiri, ngoja.
Inaonekana. Na kwa Biblia pia hakuna haya Mapentecostal, haiko.
Na mmerejesta kwa serikali ya mabado.
Wewe unarifaa
Ngoja kidogo. Wewe huwezi danganya watu rafiki yangu.
kwa Bible hakuna Pentecostal.
Ngoja subiri. Unajua mimi nimefanya research, usinione hivi ama researcher. Hauwezi ukafungua kanisa isipokuwa umeregister kwa serikali. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa hiyo inamaanisha ziko haziko.
Ziko,
Asante. Ushasikia serikali imeregister dhehebu inaitwa Ahmadiyya?
they are registered.
We jua ijaanguka, usidanganya watu. Hakuna mtu anaweza aenda kwa Societies Act of Kenya akaregister ati mimi na register kitu kinaitwa Ahmadiyya. You never see that.
Sasa ile yenye iko haijakuwa registered.
Ile ambayo kwamba iko niyo kwa Qur'ani, kuweni Waislamu. Kama kuna nyingine rafiki yangu, hii sasa ni yako.
Unajua ujibu swali mwalimu.
Mimi nimejibu kwa Qur'ani, maanake Qur'ani ndio mwongozo wa Kiislamu, ndio mwongozo, ama sivyo? Si Qur'ani mwongozo wetu? Qur'ani imetaja Ahmadiyya.
Pia Biblia haijataja Pentecostal.
Ngoja kidogo. Ngoja.
Mbona mtaje hapa?
Sio sisi, ni nyinyi. Nyinyi ndio mna register na nyinyi ndio mna, kwa mfano wewe ni kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani? Unaona umeanza kuficha.
Ni Mkristo?
Angoja, patia huyo wa mwisho. Kwa unafikiri utanishinda ujanja? Pea huyu na nyekundu. Mimi mjanja kukuliko. Pea huyu. Rafiki yangu habari gani?
Njema sana.
Wewe kanisa gani?
Mimi lazima niseme kweli. Kama huyu jamaa indaki sheria usibwana. Hajawahi register kanisa bwana.
Hey, wewe kanisa gani?
I think I've seen several farms.
Aha.
Wacha nimjibu.
What's the name of your church?
What is the name of your church?
Yours, not his, yours.
Kenya Pentecostal Church.
Jamani, mimi hawa.
Oh.
Ni mimi? Sio mimi. Patia ule wa mwisho. Wewe kanisa gani? Kwanza wewe nakusalimia. Kwani umeanza kuogopa mic rafiki yangu?
Is the referee.
Angalia sasa watu wameanza kataa makanisa. Yaani hata hatujaenda mbali makanisa yanakataa.
Is the referee.
Subiri, hebu mpe mic.
He doesn't want to be honored.
Wait, wait, wait.
He's the referee.
Wait, wait, wait.
He's the referee.
Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana.
Jina?
Naitwa Willis Ongala.
Kanisa? Naona mnaanza kataa kanisa.
Mimi ni SK.
SK. Unaona? Kwa hiyo ni sisi tunasema ama wenyewe? Si ni wenyewe. Sisi tunarudia wanayoyasema. Sasa tukirudia wanayosema tena wanasema sisi tunawaambia. Hapana, ni kitu kiko wazi kwamba kuna Pentecostal, kuna SDA, kuna ACK kuna nini? Hizi ziko rafiki yangu na hawezi ruka. Na mtu wa Seventh Day Adventist haezi akaenda kwa kanisa ya Jumapili, anasema huyu amepotea. Na mtu wa Jumapili anasema wa Jumamosi amepotea. Ndiyo ukweli. Tena pale kuna Biblia mbili. Kuna Biblia ina vitabu 66 na kuna Biblia ina vitabu 73 hapo juu hiyo meza. Ya 73 ya Wakatoliki, ya 66 yenyu. Hao wa 66 wanakataa Biblia ya Wakatoliki na Wakatoliki wanakataa Biblia yenu, anasema haijakamilika. Kwa hiyo ni kitu kiko wazi. Nyinyi wenyewe ndio ambao kwamba mnaweka mambo yenu wazi. Sisi Waislamu alhamdulillah tumetulia kwa misikiti yetu. Sasa nyinyi ndio mnatufuata. Kuna Ahmadia, sijui kuna na hii ni yenyu. Si hatuna habari hiyo. Hata wewe nimesikia leo kwako neno Ahmadia. Jamani, kuna watu, kuna Muislamu anaitwa Ahmadia.
Yuko.
Kama ni Ahmadia kafiri mwenzako tu.
Ni vibaya kuita mwenzako kafiri.
Hapana, kwa sababu si Muislamu.
Muislamu halisi ni kafiri jina kafiri.
Ngoja, wewe si kafiri. Wewe ni nani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Na Muhammad ni nani?
Muhammad ni messenger wa Mungu.
Messenger. Asante. Hebu mpatie huyo 2:116 Qur'an. Yaani ukisikia anasema kafiri, hapana, yaani hiyo ni sifa ambaye mwenyewe unajipaka, wala sio mimi. 2:116, twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri nini? Mpe. Kule nasema ukisema Mungu ana mtoto, wewe ni nani?
Kafiri
Na wewe ukisema Yesu mtoto wa nani?
wa Mungu.
Wewe ni? Yaani pole pole mtu asisikie, sema tu pole pole, tuseme tu mtu mwingine asisikie. Kwa hiyo rafiki yangu, hebu patia huyu.
Nina pendekezo la mwisho.
Aya, leta ya mwisho. Lakini hii ni kuchangamsha tu. Wewe ni rafiki yangu, unasikia? Wewe ni rafiki yangu na wewe ni Mkristo. Na Wakristo na Waislamu wana historia kubwa. Wakati wa Nabii Muhammad alipokuwa anapigwa na watu wanaabudu masanamu, Muhammad aliamrisha Waislamu wakimbie kwa Wakristo, na Wakristo wakawapokea na wakakaa nao vizuri. Ushanielewa vizuri? Na kuna siku Wakristo walikuja kwa Muhammad kumuuliza maswali. Sawa? Wakristo 70 walikuja kwa Muhammad kuja kumuuliza maswali. Walipofika pale, ikafika time ya kuswali, hawana jengo yao ya kuswalia. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa sehemu ndani ya msikiti waswalie humo. Kwa hiyo sisi ni nani? Marafiki. Kwenu tumewapa mahali mkaswalia, na sisi tulipopata tabu nyinyi mkatupokea. Isipokuwa tu wewe mwenyewe sasa ukisema Mungu ana mtoto ndio unajitoa sasa kwa Ukristo. Unajipeleka barabara mbaya.
Okay.
Ushanipata vizuri?
Nimekupata.
Aya, swali la mwisho, mkaribishe mwalimu. Naona anakaa pale na kikombe cha chai, anafanya nitaachilie hii chai hii mic mbio mbio sana. Aya, twende.
Naona
Ndio.
kuna vitabu vya Biblia ambavyo Waislamu wanaamini.
Ndio. Vitabu vya Biblia Waislamu wanaamini.
Hizo vitabu tano za Musa na Injili.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili.
Ndio. Swali lako ni hili.
Yes.
Aha.
Injili, tuko na Injili ya Luka, Injili ya Yohana, ya Matthew na Injili ya Mark.
Injili. Aha. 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 Ya Mark, sawa.
Mbona kuna wakati nilikuwa nasoma, nikasoma Injili kulingana na The Gospel of Barnabas.
Barnabas. Ah.
Nimeshaipitia.
Ushapitia.
Ndivyo.
Na hiyo Barnabas imetaja Muhammad.
Ndivyo. Sijauliza sasa hizi Injili mnaamini Injili ya Barnabas ama hizi Injili nne zenye nimehesabu?
Okay, kwanza sisi kuna kitu nitakwambia. Wasema kuna injili nne. Injili ya nani?
Ya Marko, ya Mathayo, ya Luka na Yohana, sio?
Umesema Mark, Mathayo, Luka na John. Ndivyo.
Musa alipewa kitabu, sio?
Ndivyo.
Inaitwa nini?
Naita law books.
Taurati, sio?
Yes.
Daudi alipewa kitabu, sio?
Yes.
Inaitwa nini?
Psalms.
Psalms, ambaye ni Zaburi.
Yes.
Asante. Yesu alipewa kitabu, sio?
Ndio.
Inaitwa nini?
Injili.
Injili. Asante. Injili ya Yesu iko wapi?
Injili ya Yesu iko kwa Biblia.
Kwa Biblia iko ya Mathayo, ya Marko, ya Luka na Yohana. Na umesema mbele ya watu, si ndivyo?
Ndivyo. Ndivyo.
Na alipewa injili ni nani?
Yesu.
Haya, injili yake iko wapi?
Iko wapi wewe unahubiri?
Huyu anawekea mwenzake mioto moto na yake.
Hujajibu swali mwalimu.
Mimi sijajibu kwa sababu nakuuliza, kwa sababu sisi tunaamini injili na tunaamini injili ya Yesu, sawa?
Ya Barnabas
Ya Barnabas wacha, Barnabas hakupewa injili, sawa? Aliyepewa injili ni Yesu, kweli si kweli?
ni kweli.
Ehe, lakini injili tunaona ni ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Barnabas na wengine. Swali kuuliza, aliyepewa injili mwenyewe ambaye ni Yesu, injili yake iko wapi? Kwa sababu Qur'ani kapewa nani? Kapewa nani? Muhammad. Hebu nua Qur'ani juu.
Nipe hii nitakujibu.
Ndio hii aliyepewa Muhammad hiyo.
Ndio hii hapa Qur'an.
Yesu amepewa injili. Hiyo injili alipewa Yesu iko wapi?
Wacha nimsomee andiko mwalimu.
Ufunuo wa Yohana,
Ngoja kidogo, mpe maiki ajibu kwanza.
Revelation ya Yohana.
Yes.
Bwana
Injili ya Yesu, maana Yesu kapewa injili. Injili yake iko wapi?
Ufunuo wa kwa Island of Patmos, Revelation, Ufunuo wa Yohana.
Unaona eh? Kwa hiyo ni swali ambayo kwako huwezi jibu. Huyu Mathayo ni mwandishi tu, na mwandishi wa hiyo Mathayo si Mathayo mwenyewe. Ukija kufuatilia unapata hata ni mwandishi tu wa kawaida. Subiri rafiki yangu kwanza nimfundishe huyu. Unapata ni mwandishi wa kawaida. Luka ambaye kwamba ameandika injili, unapata injili kama yeye Luka mwenyewe hakumuona Yesu, hamjui Yesu. Luka alikuwa anauliza story akiandika. Yohana ambaye tunaambiwa ni mwandishi, unapata kwamba kuna maneno yanazungumza pale inatia shaka kama Yohana mwenyewe ndio aliandika. Na huyu Yohana ndio Marko. Yohana ndio Marko. Bi maana hizi injili mbili ya Marko na Yohana ni ya mtu mmoja.
Sasa
Lakini tunachezewa game, inagawanyishwa. Kwa hiyo ya Yesu haipo. Na Yesu alisema jilindeni sana na waandishi na Mafarisayo, bi maana watawapotezeni. Yesu amepewa injili hakuna, tuko na injili ya waandishi.
Nitajibu Sheikh, nipatie nijibu.
sasa
Ushanipata vizuri?
sasa
Subiri. Kwa hiyo hizi injili sisi hatuziamini. Injili tunayoamini ni ya Yesu, na hiyo injili nyinyi sijui mmeficha wapi, tunataka mzitoe, wacheni ujanja wenu kuficha vitabu za Mungu.
Nijibu huyu.
Ushanipata?
nakupata,
Kwa nini mlificha injili ya Yesu?
lakini sasa swali
Waje kwanza huko kotini. Unataka kukimbia wapi?
Ndio
Kwa nini mlificha injili za Yesu?
langu hatujaficha.
Ziko wapi?
Kwa Ufunuo wa Yohana.
Marko,
Marko ni ya Marko, Luka ni ya Luka.
Luka anaelezea kuhusu Yesu.
Yeye ameelezea, lakini Yesu alipewa injili. Injili yake iko wapi? Mlificha wapi?
Iko kwa Ufunuo wa Yohana wakati Yohana alikuwa Patmos.
Huyu anaona Ukristo inazama. Hebu mpe huyo nimsikie. Hebu mpatie.
Bado unakuwa na ujibu swali.
Hata kwa Masai mpe.
Sasa mwisho, ili huu mdahalo ukuwe vizuri, ni vizuri
Haya. Basi Sheikh Juma, njoo upande, subiri kwanza. Huyu unajua ule ana mioto. Tunasema jazba ya Coke. Unajua jazba ya Coca-Cola? Maana Coca-Cola ukifungua inafanya mara moja alafu inarudi inafanyaje? Ndio huyu. Sasa na makelele, lakini ukimpea mic dakika moja ame. Lakini wacha aongee na Sheikh Juma.
najua ya kwamba kidogo tu.
Habari yako?
Salama.
Mimi leo jua sijachangamka kwa sababu moja mbili tatu ambazo niko nazo kwa kichwa. Mwalimu amekujibu vizuri. Injili ya Yesu hakuna.
Iko Ufunuo wa Yohana.
Ni sawa si sawa?
Sawa.
Iko Ufunuo wa Yohana. Unipe microphone. Wakati Yohana alikuwa Patmos,
Una la kusema?
Nilikuwa nataka kusema hivi,
alionyeshwa mambo ambayo inatakana itendeke, na akasema ni ufunuo wa Yesu.
najua wewe mwalimu na yule mwingine mmepitia katika masomo na mmetrain Muda mrefu sana na mmepitia hizo vitabu za
Just manage Hawa wasomangi Biblia, they are not theological.
Hebu nyamaza mzee.
Injili, mmepitia hizo vitabu.
Not theological.
Hebu ngoja kaka, hebu mpe mic.
Nataka kumalizia niende.
Hapana.
Mmepitia hizo vitabu za Injili.
Hebu mpe kidogo kulingana na wakati.
Nipe wamesema.
Sasa huu mdahalo uwe vizuri, itakana mkuwe na mapasta wale ambao pia wamesoma Injili.
Mualike waje.
Mimi mkiniuliza vitu kama hizo nitashindwa, lakini sasa nyinyi mtasoma Biblia mmeshika mpaka kwa
Na
Waalikeni waje, mpe mic bwana.
kisha mko train.
yaani kwa sababu yeye ako na macho mbili, pastor ako na macho nne. Yaani wasomangi Biblia.
Ndugu yangu, ndugu yangu,
I think, let me answer the question.
ndugu yangu, ndugu yangu.
Let me answer the question. Where is the revelation of Jesus? I think when John was in the island of Patmos, it was revealed to John in the island. And we are told that was the revelation of Jesus.
Kwa hivyo ngoja. Kwa hivyo injili ya Yesu subiri basi.
Ni revelation ya Yohana. Ni revelation ya Yohana.
Subiri basi.
Revelation ya Yohana.
Subiri, bado maiki ni yako.
Niko hapa.
Injili ya Yesu alifunuliwa Yohana katika visiwa vya Patmo.
Muda Patmos.
Kwa hivyo sisi tunayoitaka sisi, Yohana wakati anafunuliwa injili hiyo katika visiwa vya Patmo, Yesu alikuwa wapi?
Yesu alikuwa amekufa.
Kwa hivyo injili ya Yesu inashuka, Yesu mwenyewe kafanyeje?
Kama amekufa.
Kwa hivyo Yesu hajapokea nini?
Hakupokea injili, lakini ilikuwa ni injili. Ni jinsi ambavyo umevaa nguo na nguo ni yako. Usione
Ndugu yangu.
Sasa hii kitabu ya Barnabas hao pia hamuiamini?
Kwa hivyo ngoja, subiri kwanza, subiri mwanzo. Hebu ngoja.
Jibu tu ndio ama hapana.
Ndugu yetu ameweka kitu wazi. Injili ya Yesu inashuka, Yesu mwenyewe yako kaburini.
Bwana, wacha mimi niongee. Wewe umeshindwa kuongea bwana.
Ndugu yangu,
Yesu mwenyewe alijiondoa kwa revelation. Wakati ako na wanafunzi wako kwa kitabu ya Yohana chapter 15. Akawaambia naenda bwana, na ninaenda kuandalia mahali.
very good.
Kule mahali ninapoenda nitarudi.
Nitarudi.
Nitarudi tu mwenyewe bwana.
Kwa hiyo angalia, anisikize basi, pole pole, pole pole, pole pole basi.
Mahali niko, mahali niko pameweko, mtakuwa tu.
Kwa hiyo ametangazia kwamba injili ya Yesu inashuka, mwenyewe amekufa.
Lakini akawaagiza, akaambia Petro, bwana, siku namba 3 mimi nikifufuka, muende mningoje Pentekoste Yerusalemu.
Kwa hiyo ngoja, haya subiri, haya nisikize.
Roho Mtakatifu atakuja, atawaambia ukweli, atawaambia ukweli bwana.
Kwa hivyo pole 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 pole. Kwa hivyo unatuambia kwamba kwenye Biblia injili ya Yesu hamna.
Hapo ni sawa, lakini Roho Mtakatifu ndio kutuambia ukweli.
Haya, mpe maiki huyo.
Alisema mtangoja Roho atawaambia ukweli.
Haya, mpe maiki huyo, mpatie maiki huyo.
Hapo alijificha. Yesu alijificha bwana.
Sawa. Yaani wewe duniani umeondoka na mbinguni hujafika. Kaka, atachomeka maneno huyu, kaa hapa karibu na huyu dada. Yaani Yesu ameondoka, injili haijashuka, akawafunulia wanafunzi wake. Habari yako kaka?
Nzuri sana.
Time yetu tuna dakika 10 tufunge mkutano kabla ya adhana. Majina kamili?
Majina kamili naitwa Willis Ongalo Odero.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Wa kanisa gani?
Nikwambia mimi ni Mkristo wa SK, simesema SK Anglican.
ACK.
Yeah.
Karibu kwenye mkutano.
Asante sana.
Una swali ungependa kutuuliza?
Kwanza nikiingia hapa
Uko na swali ungependa kutuuliza?
sasa ndio nataka nikuweke sawa kidogo mwalimu.
Unaniweka sawa mimi?
Napenda kidogo kukuweka sawa. Nikiingia hapa ulikuwa umeulizwa kuhusu sinagogi na ukasema ni msikiti wa Waislamu.
Si mimi niliyesema, Biblia ndio imesema.
Sasa nilikuwa naomba tafadhali unisaidie na Qur'ani Baruani 22:40.
Hapo ndio unakubaliana ama unapinga.
Hapo sasa mimi nitakuwa napinga kuwa sio msikiti wa Waislamu.
Kwa hiyo walioandika walikosea.
Wanisaidie na hiyo Qur'ani sasa.
Asubiri, Biblia kitabu chako. Sawa si sawa?
Naomba mnisaidie kunisomea.
Ndio nauliza, wanaotumia Biblia wa Kristo, sawa? Tunaotumia Qur'ani sisi, sawa?
Ni Waislamu.
Biblia yenu imesema sinagogi ni nini?
Sasa imesema unajua kule nyuma ni ufafanuzi
Ajibu swali. Ni ufafanuzi wa nini?
wa maandishi ya watu.
Walikosea.
Walikosea.
Sasa twende kwa kitabu chako Qur'ani, tunataka kujua. Mimi nimependa, kwa nini usisome? Kwa nini usisome?
Sijui mnanielewa Waislamu. Kawaida ya hawa ndugu zetu, yeye akija kitabu chake kimesema hivi, anapinga, arudi kwenye kitabu changu. Mimi kitabu changu kanisani kinafanya nini? Kitabu changu na kanisa hakihusiani.
Sasa kama kihusiani
Mimi nakuuliza wewe kwanza, kabla akijasomwa, nakuuliza wewe, Biblia unaiamini?
naiamini 100%
Walioandika waliongozwa na roho wa nani?
Roho wa Mungu ambayo kwenye nyinyi ni mteja, Roho wa Mungu hayupo.
Wakatuandikia kwamba sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Walikosea? Na niangalia
Waliandika huku nyuma.
mwalimu, uko nyuma, iwe mbele, iwe juu, iwe chini, iwe wapi, hicho kitabu sisi si waandishi.
Ni kweli, lakini mwalimu,
Inafanya nini hapa? Kama si kitabu yetu.
angalia mwalimu, lakini mbona tusitendeane haki?
Wewe unatakaje?
Mbona usisome Qur'ani baruani 22:40?
Qur'ani itasomwa, mimi sikatai, lakini nataka tukubaliane kitu kimoja. Walioandika Biblia wako sawa, hawako sawa?
Sasa kama hawako sawa, pia hiyo Qur'ani pia haiko sawa. Maanake kama wako sawa, hiyo Qur'ani inatuambia sinagogi sio msikiti wa Waislamu.
Mimi sijasema sinagogi ni msikiti.
Sasa
Hebu ngoja dada, hebu mpe huyo dada. Kwenye Biblia imeandikwa sinagogi ni msikiti wa Waislamu, imeandikwa hivyo
Hapana, iliandika msikiti Wayahudi.
wa sasa hebu mpe. Kwenye Biblia haijaandikwa sinagogi msikiti wa Waislamu. Kweli ama urongo?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi ni watu ama ni dini?
Ni watu
Walijenga nini?
walijenga msikiti, akaingia ndani.
Yesu akafanyaje? Anayeingia msikitini na dini gani?
Sasa ndio nakwambia ndugu yangu, siko ubaya. Kwa nini wasisome ili tulipatia haki?
Soma mwalimu andiko lake, msomee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haya.
Ambao wametolewa majumbani mjini mwao pasipo haki ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na kama Mwenyezi Mungu asingaliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangalivunjwa mahekalu na makaburi.
Ingelivunjwa nini? Aya, adhana mwalimu, adhana ndiyo hiyo ya magharibi. Tunaenda kusali. Kaka, na kuomba uje kesho, hilo andiko litasomwa, tutaanza na wewe. Sala imefika. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho tutaanza mapema. Naomba viti vyote vikusanywe, vijana wale wawili watatu wabaki, tusaidiane viti, wengine tutangulie swala inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ndugu yetu anataka kujiunga na Uislamu. Moja kwa moja. Maiki nyingine hasa. Haya, Imam, shika hii.
Haya ndugu yangu, naomba useme a'udhu
A'udhu billahi bil shaitani rajim.
billahi mina shaitani rajim, bismi llahi arrahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bismillahi arrahmani rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ninakiri kwa moyo
Ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola anayestahili kuabudiwa isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, naye Yesu mwana wa Maryam
Mwenyezi Mungu mmoja. Na ninakiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu, Na Yesu mwana wa Maryam
ni mtume wa Mungu pia, wala sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu.
ni mtume wa Mungu pia, wala sio Mungu, wala sio mtoto wa Mungu.
Takbir! Ndugu yetu ameukubali Uislamu. Ndugu yetu amekubali kuingia katika dini ya Uislamu. Ndugu yetu amekubali kuipiga makamama dini ya Uislamu. Tunamkaribisha katika dini ya Uislamu. Ulikuwa unaitwa jina gani babangu?
Oliver Idambo.
Ulikuwa unaitwa Oliver Idambo.
Oliver Idambo. Idambo.
Leo tunataka tukubadilishe jina Oliver, tukupatie jina la Kiislamu. Jina gani la Kiislamu unalipenda?
Muhammad.
Muhammad. Takbir!
Allahu Akbar.
Ndugu yetu anataka jina la Prophet Muhammad. Kuanzia leo tutakuita Muhammad Odambo. Sema Muhammad Odambo.
Muhammad Idambo.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni Muislamu. Unakaribishwa msikitini. Ndugu yetu anakuletea kanzu sasa hivi, unavaa kanzu, unakuwa Muislamu moja kwa moja.
Mashallah. Wacha uletewe kanzu sahi. Mashallah.
Tena kanzu mpya.
Na kitabu
Takbir! Asante sana.
ya swala hii. Kitabu ya swala.
Na wakati wa swala umepewa mpaka kitabu cha swala, na tunakukaribisha msikitini. Kesho ukuje mapema, utapata mafunzo mengi zaidi ambayo kwamba yamo katika dini ya Uislamu.
Mashallah, imamu wetu.
Kidogo. Ni nani huyo?
Imamu wetu nafikiri amemsilimisha hapo mashallah. Na tunashukuru imamu wa Jamia Mosque Mumias ambaye tuko naye tumefanya pamoja dawa.
Imamu wa Jamia.
Wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi na vile vile ampe moyo mzuri huo wa kupenda dawa mashallah. Sasa tunampa kanzu mpya na vile vile kuna kitabu ya kusilimu, hii utakuwa unasoma, na vile vile umesilimu mbele ya Sheikh na imamu wetu. Kwa hiyo nafikiri umepata njia mzuri. Nafikiri atakupa mwelekezo kamili ambayo kwamba utafuatia, ambaye ni kusoma. Ukishasilimu the best na pale ambapo kwa yani uliko kwako na pale ambapo kwamba upo. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Mashallah.
Hakikisha ndugu yetu tunakuja naye msikitini eh? Shukran, jazakumullah khair.
Ataenda msikitini?